ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa athara ila yawmiddin, amma ba'd. Kazi yangu mimi ni ndogo sana, ni kumkaribisha tu shekhe kwa sababu wakati wenyewe ni mchache na mtu hakaribishwi kwao, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa. Mipaka ya kikoloni hii insha Allah, kama jana walivyozungumza watawala wa katika Afrika, wasema kama hatutoona sisi basi wajukuu zetu watakuja kuona Afrika moja ambao mtu anatembea mwanzo mpaka mwisho wa Afrika pasina kubeba pasipoti yoyote. Na hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwatoa watu katika giza la ukoloni wa Kifaransa, hasa katika nchi za Kimagharibi ambao wamedhalilishwa sana na wakoloni, ndio waloleta mipaka hii. Kwa hivyo Muislamu hakaribishwi pahali pa Muislamu mwenzake, Waislamu mwenzake. Kwa hivyo namwambia shekhe, ni mimbabi adab na nidhamu tu zimewekwa na wanadamu, lakini ilikuwa yeye aje aanze muhadhara wake pasina utangulizi wowote. Kwa sababu ya kuhifadhi wakati, namwambia falyatafadhal Sheikh Nurdin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wale ambao walikuwa sambamba nami na sanjari nami katika khutba yetu ya leo, khutba iliyobeba anwani isemayo hii ndiyo hukmu ya atakayedhulumu kipande cha ardhi. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Nina kila ya aina ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nina kila aina ya sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwafikisha na kunisitiri nikaweza kuifikisha khutba hii kwenu salama salmin. Kwani takriban siku tatu nne za mbele nimepatwa na kifua, sauti yangu nilikuwa nachelea isije ikakauka kwenye khutba, lakini Allah amenisikiliza dua yangu na namuomba daiman wa abadan anitakabalie dua zangu mimi pamoja na wewe. Sema amin. Waislam, mwishoni mwa khutba yangu, katika mwendelezo wa khutba yangu niliwagusia kisa cha sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyeburuzwa kotini.
Kisa cha sahaba wa Bwana Mtume Muhammad aliyeburuzwa mahakamani na mwanamke, na ndiyo anwani ya muhadhara wetu wa leo, qissatu sahabiyi aljalili alladhi ishtakat bihi imra'atun inda amiri almu'minina Marwan ibn al-Hakam. Ni kisa cha sahaba aliyeburuzwa mahakamani na mwanamama. Kisa hichi amekipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1610 min hadithi Urwa ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ni hadithi, ni simulizi, ni riwaya aliyopata kutusimulia sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba anayeitwa Urwatu ibn Zubair. Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu anatufahamisha, anatujulisha, anatuhabarisha, anatufahamisha ya kuwa mwanamama anna Arwa bint Ausin, ya kwamba mwanamama Arwa bintu Ausin, Arwa bintu Uwaisin, ni Arwa bintu Uwaisin, anna Arwa bintu Uwaisin idda'at ala Sa'id ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mwanamama Arwa bintu Uwais alidai madai yake, akapeleka madai yake katika mahkama ya Marwan ibn al-Hakam fi madinati Rasulillah, katika Madina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Arwa anamshitaki nani? Mnajua anamshitaki tashku wa tashtaki min sahabiyin min al-ashara al-mubashshara bil janna, katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Wangapi wanawajua masahaba 10 waliobashiriwa pepo? Vijana wa sasa wangapi? Ola. Wangapi wanajua wachezaji wa mashetani wekundu Manchester United? Haya, niambie. Wangapi wanamjua Messi, Ronaldo, Ronaldinho, Figo na maini na mapua? Wangapi? Ah, mashallah, kwa hao vijana wa sasa mko vizuri, utadhani wajomba zenu. Al-asharatu al-mubashshara bil janna, wa kwanza nani? Abu Bakar as-Siddiq, semeni radhiyallahu anhu. Wa pili ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na wanne Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Haya, tumeishia hapa. Watano Talhatu ibn Ubaidillah, sawa. Wa sita Abdurrahman ibn Auf. Tusipangilie, twende hivyo hivyo. Abdurrahman ibn Auf, twende mwingine. Wa saba Saad ibn Abi Waqqas, sawa. Wangapi wao? Wanane Said ibn Zaid. Wa tisa Az-Zubair ibn al-Awwam. Wa kumi Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Hifadhini hii timu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio mnahifadhi mashetani wekundu sio nini. Tumeelewana vijana eh?
Sasa mama huyu anapeleka mashtaka, tena tuhuma nzito dhidi ya sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idda'at anna Sa'idan akhadha shay'an min ardiha, yeye na Sa'id ibn Zaid nyumba zao zilishikamana, ni majirani toka ni kutoke. Akapeleka mashtaka katika kasri ya Amirul Mu'minin huko Madina, Marwan ibn al-Hakam, akimtuhumu Sa'id ibn Zaid amedhulumu kipande cha ardhi yake. Wa hal yumkinu an yadhlima Sa'idun ardaha? La wallah. Je, Sa'id ibn Zaid anaweza kudhulumu ardhi yake? Haiwezekani. Katika mamia ya masahaba katika kikao kimoja Mtume asema asharatun fil janna, watu 10 katika watu wa janna, miongoni mwao ni Sa'id ibn Zaid. Haiwezekani akawa katika top 10 wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa dhalim. Fakhasamathu ila Marwan ibn al-Hakam, akapeleka magomvi yake, mashtaka yake, malalamiko yake kwa Marwan ibn al-Hakam ya kwamba huyu amenidhulumu ardhi yangu, amebadilisha beacon ya nyumba yangu, amechukua sehemu ya ardhi yangu. Said akaitwa, akaletwa mbele ya mahkama ya Marwan ibn al-Hakam. Aliposikia malalamiko ya mwanamama Said akasema, ana kuntu akhudhu min ardiha shay'an ba'da alladhi sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mimi Said, mwanafunzi mzuri wa Bwana Mtume Muhammad, nimekuwa mwenye kupora ardhi yake, nimekuwa mwenye kudhulumu ploti yake, nimekuwa mwenye kujiongezea kipande cha ardhi yake baada ya kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiyazungumzia hayo. Yani mina hadithi ya Mtume, nimemsikia Mtume mwenyewe live bila ya chenga akizungumzia ubaya wa kudhulumu ardhi ya mtu, alafu leo mimi ni dhulumu ardhi yake. Faqala Marwan ibn al-Hakam amirul mu'minin, kiongozi Marwan akamwambia, wama sami'ta min rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hebu niambie Said ibn Zaid, umesikia nini kwani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Faqala Said, akasema Said ibn Zaid, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mwenyewe kwa masikio yangu live bila ya chenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, man akhadha shibran min al-ardi dhulma, atakayechukua shibri moja ya ardhi ya mtu kwa dhulma, kwa uonevu, kwa ubabe, kwa kupora, kwa kuiba, kwa kuchakachua, kwa khiana, kwa dhulma, tuwiqahu ila sab'i aradin, siku hiyo ya Kiyama ardhi ile aliyoidhulumu kana kwamba itachukuliwa na kuvishwa kamba, na atavishwa katika shingo lake na atabebeshwa katika shingo lake. Faqala Marwan amirul mu'minin, akasema, la as'aluka bayinatan ba'da hadha, Yatosha Said, sitokutaka tena ushahidi mwingine baada ya kunipa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Nimejiridhisha Said, huwezi kudhulumu. Nimejiridhisha Said, hujadhulumu ardhi yake, kwani wewe huwezi kumzulia uongo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwanamke akaambiwa huna haki na huna ushahidi. Said amejitetea tena kwa maneno mazito ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele ya umma. Mahakama ya Marwan ibn al-Hakam wamejaa watu. Said ibn Zaid amedhalilishwa, ametuhumiwa kwa tuhuma ya kudhulumu kipande cha ardhi. Mwanafunzi aliyetakharaj katika university ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Said hakukubali, akanyanyua mikono mbinguni akamshtakia Allah jalla fi ulah, akasema Allahumma, e Allah, in kanat kadhibatan, ikiwa mwanamke huyu wajua fika ya kuwa ni muongo, amenisingizia, amenizulia, amenichafua na sijamdhulumu, ikiwa ya Rabbi mwanamke huyu ni muongo juu ya alichokisema juu yangu, kamwomba Allah mambo mawili ampe mwanamke yule. Jambo la kwanza akasema fa'ammi basaraha, na kuomba ya Rabbi umpe upofu, pofua macho yake asione tena. Jambo la pili akasema waqtulha fi ardhiha, na nakuomba ya Rabbi umfishe, umuue ndani ya ardhi yake. Famarrat alayam, masiku yakaenda ndugu yangu. Yaqulu Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair anasema fama matat hatta dhahaba basaruha, mama huyu umauti haukumfikia isipokuwa tayari amekwisha pofuka, amekuwa kipofu kabla ya kufa kwake. Siku moja akiwa katika eneo lake, katika kiwanja chake, katika ua la nyumba yake, akiwa anatembea, idh waqa'at fi hufratin fi dariha, kulikuwa na shimo katika nyumba yake au kuna kisima katika nyumba yake. Tahamaki moja ya masiku akifanya mazoezi ya kuzunguka ndani ya nyumba yake au ndani ya kiwanja chake au ndani ya area yake, tahamaki ametumbukia ndani ya shimo na akafa ndani ya eneo lake. Ittaqi da'wata almadhlum, iogope sana dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana kafira, hata kama ni kafiri. Fa innaha laysat bainaha wa baina Allahi hijaba, kwani hakika dua ya mdhulumiwa hakuna baina yake na baina ya Allah kizuizi. Kabla ya kukupa kisa chengine cha sahaba aliyepigana jihad katika fi sabilillah, hebu sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika suratu Ali Imran. Allah anasema wama kana linabiyyin an yaghul waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawma alqiyama, wala hapaswi nabii kufanya khiana katika mali za ghanima, katika mali za ghanaim na ghanima. Hapaswi nabii kufanya khiana Uchakachuaji katika mali za ngawira. Waman ghalla, na atakayefanya khiana akala mali za umma, vijisenti vingi sana kaficha, kodi za wanyonge, kodi za wananchi, wao wanapata tabu, akawafanya wananchi kuwa kama chuma ulete. Yati bima ghalla yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama ili hali kile alichokifanyia khiana, alichokidhulumu, alichokichakachua kikiwa kimemganda kama mtu na kivuli chake. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'dhamu alghulul inda Allah dhira'un min al-ardi tajiduna ar-rajulaini jaraini fi al-ardi au fi ad-dari fayaqta'u ahaduhuma min khatti sahibihi dhira'a fa idha iqtata'ahu tuwiqahu min sab'i aradina ila yaumi alqiyama. Miongoni mwa khiana kubwa, Bwana Mtume anasema miongoni mwa khiana zilizo kubwa, miongoni mwa dhulma zilizo kubwa ni sawa na mtu kudhulumu dhiraa moja ya ardhi. Shibri ni hivi na dhiraa ni hivi. Kudhulumu dhiraa moja ya ardhi, ambapo utawakuta watu wawili wakiwa majirani wawili, nyumba zao zimeshikamana au ardhi zao zimeshikamana au plots zao zimeshikamana. Fayaqta'u ahaduhuma min khatti sahibihi dhiraa, anakuja mmojawapo anajikatia, anajiongezea kutoka katika ardhi ya mwenzake dhiraa moja. Dhiraa moja hii mpaka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa. Fa idha iqtata'ahu, ikiwa mtu atamuibia mwenzake kipande cha ardhi, akamuibia jirani yake kipande cha ardhi sawa na dhiraa moja hapa mpaka hapa, tuwiqahu min sab'i aradina yawm alqiyama, kipande hicho cha ardhi alichokidhulumu, kipande hicho cha ardhi alichojiongezea katika ardhi yake, ataletwa siku ya Kiyama na kufungwa katika shingo lake na kuning'inizwa katika shingo lake. Kama hilo halitoshi, njoo sasa usikilize yule sahaba ambaye alikuwa ni hodari sana wa kupigana vita vya jihad, kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim hadithi nambari 114, hadithi nambari 114 min hadithi Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi ya sahaba Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimfikie juu yake, anatuambia annahu lamma kana yaumu Khaybar, pindi ambapo vita vya Khaybar vilivyokuwa vikifanyika, aqbala nafarun min sahabati nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuja watu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqalu, walikuwa wakitoa bishara njema kwa watu, walikuwa wakisema fulanun shahid wa fulanun shahid, fulani ni shahidi na fulani ni shahidi, juu ya wapiganaji wa vita vya jihad katika safu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hatta marru ala rajulin faqalu fulanun shahid, mpaka wakampitia mtu mmoja katika masahaba waliokwisha kufa katika sahatul jihad, amekufa katika sahatu aljihad, maana yake amekufa shahidi. Wakasema wa fulanun shahid, hongereni jamani, na fulani pia amekufa shahidi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hapo ndipo alipoanza kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kalla kalla, hapana, sivyo, huyo sio shahid. Ya Rasulullah, kaja katika vita vya jihad na kauawa na wasiokuwa Waislamu, na anaikufa katika vita vya jihad ni shahidi. Vipi unasema kalla, si hivyo, hapana, si shahidi huyo? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Ndipo akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inni raaituhu fi nnari fi burdatin ghallaha, huyo nimekwisha muona tayari yuko motoni. La ilaha illa Allah. Kafa katika vita vya jihad akiwa Muislamu. Vipi? Mtume anasema huyu hajafa shahidi, kwani hakika yangu tayari nimekwisha onyeshwa yuko motoni. Inni raaituhu, hakika yangu nimemuona, nimeonyeshwa, finnar, akiwa motoni, fi burdatin ghallaha. Nini maana fi burdatin ghallaha? Burda ni nini? Burda ni nini? Eh? Kilemba. Wewe umesema kilemba. Mwingine burda ni nini? Eh? Brangeti. Almuhim, shuka, brangeti, kilemba ni aina fulani ya shuka. Ghallaha, ameichukua kama ghanima kabla ya kupewa na Mtume Muhammad. Yani yuko vitani anapigana katika polisi ya vita vya jihad. Waislam ni halali kuchukua mali za wasiokuwa Waislam, maadui wanaopigana nao, mali zao, pesa zao, wanyama wao, mpaka wake zao. Hivi ndivyo masahaba walivyokuwa wakifanya kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kabla vita vijaisha, vita vimepamba moto, burda ikaanguka, shuka la mtu likadondoka, akalipenda. Hakusubiri vita viishe, mali ikusanywe ipelekwe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha ndipo yeye mtume ampe alichokitaka. Kajichukulia cha kwake mapema. Waswahili wa Tanzania tunasema chukua chako mapema. Kachukua chake mapema, ili hali hakikuwa chake, kwa sababu ni cha Waislamu wote, kilikuwa chini ya amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na uzito wa vita vya jihad, na ameuawa katika vita vya jihad, jihad yake yote imeharibika kwa sababu ya kuchakachua kitambaa, shuka, brangeti au kilemba alichokiokota katika vita, ambapo ilikuwa ni kama ghanima au ngawira. Wangapi leo tunachakachua mali za umma? Wangapi? Wangapi leo tunachukua mali ili hali hatujui ya kuwa hii siyo haki yako, kwa kisingizio cha walamilina alaiha. Ayu amilin anta?
Walamilina ipi? Kazi yako ni ipi? Amili gani wewe? Ikitokea leo imamu anachangisha msikitini kwa ajili ya msikiti, sijui mafeni yanataka umeme, umeme unataka pesa, akakusanya, alafu akachukua 500 au 1000 au hata 100 au hata 50, akasema hii nauli yangu mimi ndo imam bana. Amefanya ghushi na khiana. Waislamu hawakutoa mali ile kwa ajili yake, wametoa kwa ajili ya maneno yake, kwa ajili ya msikiti. Kama alitaka nauli angesema na mimi nataka nauli. Baadhi ya ulama wamefika pahala wanasema hata kuchaji simu yako msikitini haifai, kwa sababu hii ni nyumba ya Allah, kachaji kwako. Wazee wa mteremko mupo? Kumbe mmenipata vizuri. Mimi nikajua mteremko kwetu Bongo kuna watu ni wazee wa mteremko, simu zao kila siku wanachaji msikitini. Nani kakuruhusu? Imamu amekuruhusu? Nani amekuruhusu? Baadhi ya ulama, nikisema baadhi sikusudii wote, wamesema haifai kwa sababu hii ni mali ya Allah, ni mali ya umma. Tunaelewana Waislamu? Tayib. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akamwambia Umar, ya ibn al-Khattab, ewe Umar ibn al-Khattab, idhhab, nenda, fanadi fi nnasi, nenda ukanadi, utangaze kwa watu, annahu la yadkhulu aljannata illa almu'minun, ya kwamba hatoingia peponi, hawatoingia peponi isipokuwa waumini tu. Qala, akasema Umar, fakharajtu, nikatoka mbio mbio, fanadaitu, nikaanza kunadi, nikaanza kupaza sauti yangu, ala, fahamuni, jueni ya kuwa innahu la yadkhulu aljannata illa almu'minun, hakika yake hawatoingia peponi isipokuwa waumini tu. Na mu'min hawezi kuchukua kitu ambacho siyo haki yake. Aliulizwa mwana wachuoni mmoja wa Kiyaman kule Hadhramut, kule Mkalla, akaambiwa kwa nini masahaba wamebashiriwa pepo? Kwa nini wametajwa ndani ya Qur'an? Zaidi ya aya 100 zimekuja kuwatakasa na kuelezea thamani ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Qur'an inasema masahaba wote ni watu wa peponi, wameahidiwa pepo, wameambiwa hawako kama mimi na wewe, wamebashiriwa kila aina ya bishara njema. Masahaba ni jilun lan yatakarrar, ni kizazi ambacho hakiwezi kujirudia tena. Mal farqu bainana wa baina sahabati rasulillah, ipi tofauti baina yetu na baina ya masahaba? Wametuzidi nini? Kwa nini walikuwa na imani kiasi hichi na kwa nini sisi hatuna imani? Akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibra. Shibra, mnaona shibri, mnaona shibri hiyo? Asema tofauti baina sisi na masahaba wa Mtume ni shibri moja tu. Akaambiwa wadhih, fafanua zaidi, hatujakuelewa. Tulitegemea utatuambia, tulitegemea utatuambia alfarqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah kalfarqi alladhi baina al-ardi was-samaa. Tulidhani ya kuwa utatuambia tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa Mtume ni sawasawa na tofauti baina ya ardhi na mbingu.
Walidhalika katika hadithi, umbali baina ya ardhi na mbingu ya kwanza ni mwendo wa miaka 500, masiratu 500 am, masiratu 500 am, ni mwendo wa miaka 500 kutoka ardhini kwenda mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya kwanza, na kutoka mbingu ya kwanza na kwenda mbingu ya pili, kutoka mbingu ya kwanza hadi mbingu ya pili, mwendo wa miaka 500 vile vile. Mwana wa chuoni yule, sikiliza vizuri sasa, akasema, akachukua mikono yake. Hapa nataka nitoe mfano, na nataka mfano huo wautoe shekhe wetu imamu wa msikiti wa Musa. Sitaki kumsumbua Sheikh Abu Hamza. Sheikh, simama hapa, nataka mumwangalie yeye. Fanya hivi, hii pandisha juu kidogo. Mnamwona Sheikh? Mwana wa chuoni wa Kiyama anasema tofauti baina yetu na baina ya masahaba wa Mtume ni shibri moja, na shibri moja ndo kutoka hapa mpaka hapa. Akaambiwa vipi? Akasema hum kanu ya'maluna lihuna, wao walikuwa wakifanya kwa ajili ya kujaza hapa. Wa nahnu na'malu lihuna, na sisi tunafanya kwa ajili ya kujaza hapa. Simtolei shekhe, nimemsimamisha ili mumuone. Mimi nimeketi, hamwezi kuniona, sio? Tumeelewana eh? Hii ndio tofauti baina sisi na nani? Masahaba. Shibri moja, sema shibri moja. Ndio hiyo bana, wao walikuwa kifight kujaza hapa, sisi hapa. Na njaa pahala pake wapi? Hapa. Sisi sasa hivi njaa imehama hapa, imekuja hapa. Sheikh, naomba ukae baba, usije akasema na kushambulia bure. Njaa pahala pake wapi? Tumboni. Sisi njaa imehama tumboni, imekuja kichwani. Na ndio maana halali haramu twende, riba twende, mali za mayatima twende, pora ploti za watu twende, chakachua hati za nyumba za watu twende. Njaa hiyo imehama, imekuja kichwani, na ikishakuja kichwani fuse zinakatika. Tumeelewana Waislamu au hamjanielewa? Walidhalika mwanawachuoni mmoja anasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usithubutu kufanya dhulma, usithubutu kumdhulumu mtu ikiwa huna uwezo wowote ule. Unaweza ukawa una uwezo wa pesa, lakini huna uwezo mwingine zaidi ya huo. Huna uwezo wa kumzuia malakul maut asichukue roho yako. Huna uwezo wa kuzuia maradhi yasiingie kwenye mwili wako. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usithubutu kudhulumu ikiwa huna uwezo wowote ule, huna lolote lile mbele ya Allah, huna uwezo wowote ule mbele ya Allah. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, kwani dhulma siku zote mwisho wake hurudi katika majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, ukishashinda huko mahakamani kwa mamilioni ya pesa za Kikenya, mamilioni ya pesa za Kitanzania, ukasema nimemshinda, nimemgaragaza, nimempiga ngwara, nimemuumbua, hanijui mimi yule, utalala vizuri wewe. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, usiku ukiingia macho yako yatapata usingizi. Walmadhlumu muntabihun, Na yule uliyemdhulumu hapati usingizi, anafanya nini? Yad'u alaika, anakuombea dua mbaya mbaya. Wa ainullahi lam tanami, na ufahamu wazi ya kuwa macho ya Allah pia hayalali. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tuko pamoja ndugu zangu. Mimi nataka nimuulize anayedhulumu ardhi za watu. Nataka kumuuliza bingwa wa kudhulumu plot za watu, ardhi za watu, viwanja vya watu, mashamba ya watu, nyumba za watu, bingwa wa kuchakachua hati za watu, bingwa atakapoingia mahakamani lazima ashinde kesi kwa sababu ya khiana zake na uovu wake na uvundo wake. Nataka nimwambie ya kuwa hata ukidhulumu, je, unaweza kulala kwenye heka nzima ile uliodhulumu? Je, nyumba ulioidhulumu, apartment ulioidhulumu yenye vyumba vitatu, vyumba vinne, nyumba ulioidhulumu yenye vyumba 10, kwani utalala kwenye vyumba vyote hivyo? Jawabu, hapana. Utalala katika chumba kimoja tu, na ndani ya chumba kimoja utalala chumba kizima kama tembo, ukifanya mikono hivi chumba chote umeenea wewe? La, hakika yako wewe ni kiduchu. Lakini ukae ukifahamu ya kuwa pahala pako si hapa duniani. Mashamba uliyoyadhulumu, ardhi ulizozidhulumu, majumba uliyoyadhulumu, magorofa uliyoyadhulumu, ya mayatima, ya wajane, ya mafukara, ya maskini, ya wanyonge, utakuja kuviacha tu. Na utakapokuja kuviacha, ardhi yako wewe ni mita kadhaa chache ambayo utalazwa ndani yake. Mwana ndani, laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni hasa si mgeni anayetoka Sham au akatoka Yaman au akatoka Kenya au akatoka Tanzania. Mgeni hasa ni yule ambaye kwa usiku wa kwanza atakapolazwa ndani ya mwanandani, utalazwa ubavu ubavu. Shamba hekari 100 kwichi na hii haipo tena. Apartment kwichi na hii haipo tena. Nyumba uliyoidhulumu umeacha duniani, sehemu yako unalazwa ubavu ubavu, hakuna kugeuka kulia wala kushoto. Na siku ukigeuka, thumma nufikha fiha, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Paragumu litakapopigwa mara ya pili, na hapo ndipo utakaposimama. Ukilazwa kaburini hakuna asubuhi, ni moja kwa moja ni kulala tu. Ukiamka ujue tayari yaumul hisab imekwisha wadia. Nataka nimwambie dhalim anaipenda kudhulumu haki za watu, ardhi za watu, viwanja vya watu, majumba ya watu. Si unatafuta sifa? Watu waseme jamaa, mashallah, kila area ana nyumba, kila pahala ana maviwanja, mashallah, ana square mita 100,000. Mimi nasema sio 100,000, hata 1,000,000. Swali, una uhakika wa kupata walau mita kadhaa ya kuketi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo arduha samawati wal ard, upana wake sawa na mbingu na ardhi?
Mtume Muhammad, mswalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sehemu ya kuweka bakora ya mtu peponi, nafasi ya bakora peponi, kasehemu kadogo bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Bakora anachukua msikiti mzima, si kama mjiti huu tu, sehemu ndogo. Sehemu hii ndogo ambayo bakora huchukua kuwekwa katika pepo ya Allah ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika mmoja wenu atapewa ardhi yake peponi, ukubwa wa ardhi yake ni mwisho wa kuona kwake. Vunja nyumba zote za majengo hapa, safisha Mombasa yote, waweza kuona mpaka wapi? Utaona mbali sana, sio? Basi ni sio hapa jamani, tumebanana banana tu duniani. Hata huko mnakoita uzunguni tumebanana vile vile. Uongo kweli? Eneo moja la kwako unaweza ikawa nusu ya Mombasa ni ya kwako wewe. Wajua, unajua kivuli cha mti mmoja wa peponi, kivuli chake ili ukimalize ni mwendo wa miaka 100. Kivuli kimenyooka, uanze pale kwenye mti, toka nje kivuli chako unatembea mwendo wa miaka 100. Sasa kwa nini unataka kujiharibia janna yako kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya ardhi ambazo hautoondoka nazo? Na siku ukiondoka ardhi yako ni ndogo sana, tena utalazwa ubavu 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 wa kulia, hakuna noma wala kokoro wala hakuna kulala katika eneo lako lile. Tuko pamoja Waislamu? Naam. Tuiogope sana dhulma, tuiogope sana dhulma. Nataka nitumie dakika chache nifunge mlango huu uliotokana na khutba yangu. Zama zilizopita kulikuwa na majambazi, wezi wamejaa Afrika yote hii. Hata kwetu kuna vijana wanaitwa Panya Road, watu 50, 60, 70 mpaka 100, mabarobaro wadogo, 99% Waislamu. Masulia ni ya wazazi wao walioacha kuwapeleka madrasa na kuwafundisha dini wakati walipokuwa ni wadogo. Wameshika mapanga, wanavamia nyumba, wanafyeka, utadhani kama sisimizi anafyeka sukari au anafyeka zile halawa. Wengine wamekaa nje, wamevamia nyumba, wamefyeka kila kitu, hawajaacha kitu, vitanda, masofa, kila kitu. Mkubwa wao akawauliza, hamjaacha kitu? Akasema tumeacha kitambaa tu. Akasema hakibaki kitu hapa, leteni kitambaa hicho. Kitambaa akaletewa mpaka kitambaa, anasema kitasaidia kufutia futia viatu vyetu na mambo yetu. Aliposhika kitambaa, kitambaa kimeandikwa maneno haya yafuatayo. Kashika kitambaa, kuna maneno mule ndani: idha jara al-amiru wa hajibahu wa qadi al-ardi asrafa fil qada fawailun thumma wailun thumma wailun liqadi al-ardi min qadi as-samaa. Jambazi mkuu kubwa la majambazi kadondoka chini, akaanza kuangusha kilio. Kumbe imani iko kidogo bwana. Maneno yamemtikisa mpaka akasema rejesheni kila kitu katika nyumba, tena kila kitu kwenye pahala pake, kiasi ambacho wenyewe wakija wasigundue kama kuna kitu kimeondolewa. Maneno gani yaliyomtikisa na kutikisa moyo wa huyu jambazi? Idha jara al-amiru wa hajibahu, mtawala Pindi atakapofanya dhulma yeye na mabodyguard wake. Wa qadi al-ardi asrafa fil qada, na majaji wa duniani wakafanya khiana katika kujaji, wakapendelea wamepewa pesa. Fawailun, ole wake, thumma wailun, kisha ole wake, thumma wailun, kisha ole wake, liqadi al-ardi min qadi as-samaa, huyo jaji wa ardhini siku atakapokutana na jaji wa mbinguni. Huyu bwana maneno yamemtikisa mpaka akatubia kwa Allah jalla fi'ula. Nasaha yangu kwa kila ambaye ameshawahi kudhulumu ardhi, arudi kwa yule aliyemdhulumu. Usione aibu. Shetani atakwambia wewe unaheshimika mtaani, wewe unakubalika. Leo ukisema nimewahi kukudhulumu, njoo nikuonyeshe mpaka wako, itakuwa mtihani, aibu, utafedheheka. Mwambie bora nifedheheke duniani kuliko akhera, nikabebeshwa kwenye mashingo yangu ardhi za watu, viwanja vya watu na majumba ya watu. Alafu yule ndo akwambie bwana, kwa kuwa ushajenga mpaka hapa, khalas, mimi nimekusamehe, utapata salama na amani siku ya Kiyama. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2578 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqu dhulma fa innahu dhulumatun yawma alqiyama. E jama, iogopeni sana dhulma, kwani hakika ya dhulma ni viza vinene, viza vitupu siku ya Kiyama. Maana yake wale wote waliodhulumu akhira hakutokuwa na nuru wala mwangaza wala tochi mbele ya macho yao. Walidhalika katika suratu Tahrim imekuja nini? Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaqulun, nini wanasema? Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Katika suratul Hadid wanasemaje wale waovu? Wanasemaje? Undhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum, subhanallah, babun dhahiruhu faduriba lahum wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Wataomba waumini ambao nuru yatambaa mbele yao, Rabbi, tunakuomba sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, jalia siku ya Kiyama kwenye kiza kinene, jalia nuru mbele yetu na nuru nyuma yetu na nuru kuliani kwetu na nuru kushotoni kwetu na nuru juu yetu na nuru chini yetu, na utujalie nurun ala nur. Semeni amin. Wataomba kwa waumini nuru ile angalau na wao wapate. Wataambiwa nini? Rudini nyuma mkatafute nuru yenu. Leo nyinyi hamuna nuru, nyinyi ni viza au ni kiza kitupu. Naam, adh-dhulmu la yadum wa idha dama dammara. Dhulma haitodumu ndugu yangu, na ikidumu basi itamteketeza tu yule muhusika wake. Walidhalika katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2583 Bwana Mtume anasema inna Allaha la yumli lidhalim, hakika ya Allah siku zote hupenda kumpa muda na time yule dhalim.
Kadhulumu hapa, kanyang'anya hapa, kamfunga mtu, kampiga mtu, kaua mtu, anaona mambo yake supa. Dua za mwewe hazimpati nani? Hazimpati kuku. Anasema mbona mnaomba kila siku na sipati tabu? Kumbe hujui polisi za Allah. Mtu dhulma, mtu dhalim anapenda kumpa wakati, anapenda kumpa muda, anamsogezea kamba, anamregezea kamba, anamvutia kamba, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, hata sasa muda wake ukifika wa kuangamizwa na Allah, Allah akiamua sasa kumshika, sasa atamshika kweli kweli na hatomponyoka. Dhalim laka yaumun ayuha dhalim, wanasema Waarabu, ewe dhalim, iko siku yako, siku yako bado haijafika, na siku yako ikifika, ewe dhalim, hautomponyoka Allah tena na hautokwenda kulia wala kushoto. Naomba ndugu zangu nihitimishe na hii hadithi al-Qudsi aliyoipokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mola wake katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2577. Mtume Muhammad ndo mpokezi wa hadithi, ameipokea kutoka kwa Allah. Hadithun qudsi, Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nimeifanya dhulma kuwa ni haramu baina yenu, basi msidhulumiane. Allah anasema yeye mwenyewe ni miko kudhulumu, yeye mwenyewe kajiharamishia kumdhulumu mtu na ameifanya dhulma kuwa ni haramu baina yetu, basi msidhulumiane. Ama wallahi inna dhulma shu'mun wama zala almusi'u huwa adh-dhalumu ila ad-dayyani yawma ad-din namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusumu sata'lamu fi al-hisabi idha iltaqayna ghadan 'inda al-maliki man al-malumu. Nakhitimisha na maneno ya Abul Atahiya, nakhitimisha na maneno ya Abul Atahiya, anasema hivi: ama wallahi inna dhulma shu'mun, e jamaa, hakika ya dhulma ni kitu kibaya mno. Wama zala almusi'u huwa adh-dhalumu, na hatoacha mfanyaji wa ubaya, mfanyaji wa maovu, hatoacha kuwa yeye ndo dhalimu mkubwa. Ila dayani yauma ddini namdi, kwa taarifa yako ewe dhalim, kwa Allah, kwa Dayyan, kwa mlipaji wa haki, siku ya malipo sote tutakwenda. Wa inda Allahi tajtamiu lkhusumu, na wagombanao wote, waliodhulumu wote na waliowadhulumu wote watakusanywa mbele ya mahkama ya Allah jalla fi ulah. Sata'lamu fi lhisabi idha iltaqaina ghadan, utajua ukweli tutakapokutana katika hisabu kesho, inda almaliki, mbele ya mfalme wa wafalme. Manil malumu, nani mimi na wewe atatiwa hatiani, na nani mimi na wewe ataonekanika amedhulumu na nani amedhulumiwa. Waislamu, dhulma ziko aina nyingi mno.
Mimi kuanzia khutba yangu ya leo tarehe 1 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2023, nikiwa hapa jijini Mombasa, Masjid Musa, eneo Masjid Yusuf, eneo hili la Migadini, kuanzia khutba mpaka muhadhara nilikuwa nikiishi na ubaya wa kudhulumu viwanja vya watu, ardhi za watu, nyumba za watu. Kwa nyinyi ambao hamjakwepo, rudi katika television mbalimbali za Kiislamu, Al-Hajar TV na Kishki TV na TV mbalimbali, utaona khutba ya leo. Kwa taarifa yako, hadithi moja tu ya Mtume, nikukumbushe tu. Mtume anasema yoyote atakayedhulumu ardhi ya mtu ataambiwa siku ya Kiyama, ataambiwa siku ya Kiyama achimbe ardhi ile, kutoka ardhi ile. Hapa sisi tuko ardhi ya chini au tuko ardhi ya kwanza? Tuko ardhi ya kwanza, ardhi ya saba. Ya ngapi? Ardhi ya kwanza jamani, sisi tuko juu bwana, au sio? Ataambiwa anza kuchimba, italetwa plot ulioidhulumu siku ya Kiyama, utaambiwa ichimbe hii mpaka ufike ardhi ya saba. Unaweza? Ardhi zote ulizodhulumu, nyumba zote ulizodhulumu, chuga zote ulizodhulumu, apartment zote ulizodhulumu zinawekwa kwenye shingo yako, na shingo itafanywa kuwa ndefu na zinaning'inia na zinakuyumbisha mpaka Allah amalize kuwahisabia watu wote, wa motoni wajulikane na wa peponi wajulikane. Kama baada ya muhadhara huu utaendelea kukomaa, komaa tu, lakini siku ya Kiyama utakoma. Unajua maana ya kukomaa? Eh? Yaani hapana, mimi nakomaa, mimi mwanaume, siwezi kusarenda, siwezi kwenda kuombaomba, mimi hapana, hii haki yangu. Yaani hukubali, mbishi, nakomaa. Nasema komaa tena, siku ya Kiyama utakoma kweli kweli. Waislamu, muda huu uliobakia, na mashekhe naona wengi sana mashallah wamekuja kuniunga mkono kama mgeni wao, na hii ni dalili tosha ya mapenzi yao na tawadhu yao kwangu, mapenzi yao kwangu na tawadhu yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ningelipenda walau dakika tatu tatu kama muda unaruhusu. Ni saa ngapi sasa hivi? Kasorobo. Tunaswali saa ngapi? Kamili. Walau dakika tatu tatu. Sheikh Abu Hamza yupo, shekhe wetu, mwalimu wetu. Sheikh Ali Bahero yupo, shekhe wetu. Namuona vile vile Sheikh Said Mabruk, namuona vile vile Sheikh Obo, namuona Sheikh Muhammad Bahero. Hao ndio mashekhe vijana, na lazima tuwape nafasi kwa sababu lazima idadi ya madai ikithiri. Madai wa batili wako wengi, waimbaji, watu wachafu, na upande wa dini panapaswa kuwa na walinganiaji wengi sana. Iko siku tutakuja kuzungumzia aina nyingine ya dhulma, dhulma juu ya a'rad annas, kudhulumu hishma za watu. Unapomzulia mtu uongo, ukamsingizia mtu, ukachafua sum'a yake, hishma yake, ukamtia doa na dosari, ukampa jina mbaya, ukamzungumzia vibaya, hii ni dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema riba imegawanyika 70 na kitu au 60 na kitu, riba milango yake ni 70 na kitu. Mlango mdogo kuliko milango yote ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Huu ndo mlango mdogo kuliko milango yote. Masahaba wakastuka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nikujulisheni kilichokuwa kibaya zaidi kuliko riba na milango yake yote, na mlango wake mdogo ambao ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Wakasema naam ya Rasulullah. Akasema kuchafua heshima ya mtu.
Ni mbaya kuliko hata riba. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abu Hamza, kwa heshima yako naomba waanze hawa wadogo wadogo hawa vijana. Sheikh Muhammad Bahero, sisi kwetu Tanzania tunasema itifaki imezingatiwa, itifaki imezingatiwa, sawa eh? Wanasema siku zote mdogo anatakiwa aanze, alafu anamalizia nani? Mkubwa. Hata rais akija hapa kwenu Migadini hapa, anaanza kuzungumza mbunge, anazungumza nani, alafu mwisho anakuwa yeye. Baada ya yeye hakuna anayezungumza eh? Kwa hiyo kwa kuwa ni mashehe vijana bado, basi nitampa Muhammad Bahero aseme walau maneno mawili matatu, dakika mbili. Shekhe Obo dakika mbili, wa baadaye tutamchukua Sheikh Bahero. Sheikh Abu Hamza anasema yeye ameshanikaribisha, yatosha. Naomba niseme kwa dhati jambo moja. Kuna mambo mnayo wa Kenya, sisi wa Tanzania hatuna. Moja ya mambo, na inawezekana hili Tanzania lipo lakini kwa uchache. Anaposimama shekhe ana darsa, mashekhe wenzake wanaketi wanamsikiliza, ni dalili njema sana. Na mzungumzaji siku zote sio mjuaji kuliko walioketi. Walioketi wako ambao wanajua kuliko hata mzungumzaji. Lakini kwa zama tulizonazo na mashekhe wa sasa tulivyo, shekhe hakubali kuketi chini ya shekhe mwenzake akazungumza. Na shekhe akialikwa shughuli kwenye ratiba hazungumzi, wako mashekhe wengi hawaendi. Kama sizungumzi nenda kufanya nini mimi? Wako. Lakini kwenu hili mashekhe wapo, wanamsindikiza mgeni wao, wanamsikiliza, ni jambo kubwa sana na dalili njema. Kwetu yapo kwa uchache sana, lakini mwisho kuna moja mnalo, kwetu hakuna kabisa. Mashekhe kurotate katika masala ya khutba. Utasikia mimbari hii leo yuko fulani, kesho yuko msikiti fulani, mwingine wa msikiti fulani yuko msikiti fulani. Mashekhe wanazunguka katika Jumaa. Utasikia Masjid Yusuf ratiba yake, Ijumaa hii ni shekhe fulani, Ijumaa ijayo shekhe fulani, inayokuja shekhe fulani. Shekhe huyu leo kahutubu hapa, kesho kahutubu Malindi, kesho kutwa kahutubu wapi? Kilifi, kesho kutwa kaenda wapi? Sehemu gani? Sisi kwetu hakuna. Sisi tukishashikilia mimbar tumeshikilia. Allah wazidishie kwa hilo, na ninawaahidi wale ninaowamudu katika mashekhe nitawafikishia, tubadilishane, kwa sababu watu wakipata ladha tofauti tofauti basi wanaweza wakafaidika zaidi. Maneno ya Allah ni yale yale, hadithi zile zile, yakipita katika kinywa cha mgeni huenda yakastua kuliko yule ambaye ni mwenyeji. Sheikh Muhammad Bahero, dakika mbili, ukitoka hapo umkaribishe Sheikh Obo. Baada hapa Sheikh Ali Bahero atatumalizia. Allah awalipe kila la kheri na awahifadhi, na kama alivyotukutanisha hapa atukutanishe siku ya Kiyama katika Al-Firdaus Al-A'la ma'a an-nabiyina was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Naomba radhi sana kwa watu wa Masjid Yusuf, pengine nimecheza rafu time labda hairuhusu, lakini niweni radhi, wache mashekhe walau watoe salamu, hata kama yupo akukosoa ruhusa akosoe, ila msinitishe sana kama Sheikh Ali Bahero safari ile alivyonitisha Masjid Musa. Waliokuwepo wanajua. Karibuni, karibu Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمه المكثارة وآله وآلائه المغزارة، رفع العلم وأعلى مناره وشرف أهله وبارك داره، والصلاة والسلام على من اصطفاه الله واختاره، القائل: من يرد الله به علما يفقهه في الدين. Kwanza nashukuru Mungu, Shekhe wangu amenipatia nafasi mimi baada ya yeye kuongea, na hili si jambo geni yeye kulifanya, si kwangu tu bali kwa wengi wanaosuhubiana na yeye.
Pili, nashukuru Mungu amesema kwanza wataanza watoto chipukizi kisha waje wazee, na mimi ni katika chipukizi. Na uzuri zaidi ikija katika watoto, mimi ni mdogo zaidi ukilinganisha na ndugu yangu Obo. Alhamdulillah, yeye ni mkubwa wangu kiumri na natumai pia ni mkubwa wangu kiilmu. Nimepewa dakika 2 na naona nishazimaliza kwa utangulizi. Tumefurahi sana na kikubwa tunawaombea Mungu mashekhe wetu, Allah wabariki na wajalie miongoni mwa wale ambao kwamba tala umruhum wa hasuna amaluhum, na Allah tujalie tuendelee kupata uongofu na nyinyi kuwa ndo mwangaza kwetu sisi. Kuna maneno niliyomwambia Sheikh Nurdin Kishki na leo narudia mbele yenu. Siku zote mwangaza wa mwezi unaonekana pindi jua limefichika, lakini jua likidhihirika mwangaza wa mwezi hatuuoni tena, si ndio? Yeye wallahi alhamdu, popote nitakapokuwa na yeye, pamoja na kuwa nahisi mimi ni mwanafunzi kwake, na hiyo ndio uhakika na uhalisia, lakini hata wewe niita Muhammad, si hapa niko tu akiwa kwa member, hata nikiwa naongea na yeye aniiti Muhammad, aniita Sheikh Muhammad. Hili ni jambo ambalo kwamba linanishangaza sana kwake. Mimi ni mwanafunzi kwake, lakini yanipa cheo kikubwa sana, subhanallah. Maneno mafupi nafunga niketi chini. Hapa duniani kuna sifa tupata maradhi, yani twagonjeka, tuishi na uzima wa milele. Hapa duniani kuna sifa twazeeka. Hapa duniani kuna sifa tunakufa. Haya matatu kila mmoja anayakubali. Tutakufa baada ya kuishi, tutapata maradhi baada ya kuwa wazima, na tutazeeka baada ya kuwa vijana, si ndio? Je, dunia yenye sifa hii tatu tunafaa tuipiganie, ama pepo ambao kwamba hakuna kuzeeka, hakuna kufa, hakuna maradhi? Ni sehemu gani ambayo kwamba tufaa tuipiganie zaidi? Inasikitisha kwa wengi ambao kwamba ni matajiri wa maestate duniani, lakini kibanda peponi hawana. Na inafurahisha kwa wale wanaoishi katika vibanda duniani na wako na maestate peponi. Kwa hiyo wewe usisikitike kwa sababu uko ndani ya kibanda. Fanya bidii upate estate ndani ya pepo ya Allah. Hapo hakuna kulipa milioni 10 upate title deed. Utapata kulingana na juhudi yako na bidii yako. Allah aliposifu pepo amesema ardhuha ka'ardhi samai wal ard, upana wake na ukubwa wake sawa sawa na mbingu na ardhi. Na ulizeni swali, kati ya pepo moja na hii dunia nzima, ipi ndio kubwa zaidi? Pepo, si ndio? Lakini nasikitika sana kusema ya kuwa dunia iliyokuwa ndogo tumepata nafasi ya kuishi ndani yake, lakini pepo iliyokuwa kubwa huenda baadhi yetu tukakosa nafasi ya kuishi ndani yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala tumiminie rehma zake tuweze kunusurika na janga la kudhulumiwa na kudhulumu wengine, na tuhifadhi, na mbora ni yule anayedhulumiwa wala yeye adhulumu. Mpaka hapa, ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu bari'an. Napendelea kumkaribisha kakangu, ndugu yangu mpendwa Sheikh Muhammad Abdi Obo, karibu sana. Kama maagizo niliyopewa natekeleza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, kutokamana na muhadhara aliotoa shekhe, mimi sikutaka amalize. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashakil ya watu kwenye kudhulumiwa ardhi zao na watu kwenye kudhulumiwa mashamba yao ndiyo mambo yaliyoko katika dunia yetu ya leo, na katika kila sehemu, kila mmoja kwa kujiona kwamba yeye ima Ana nguvu za kicheo, ana nguvu za kifedha, ana nguvu za kimwili, kutaka kusimama kwenye kudhulumu na kumdhulumu asiokuwa na uwezo. Kwa hivyo Shekhe, Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri na Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati yako kwa maudhui zote ambapo kwamba umetufikishia hapa kwetu Mombasa, na hususan kwa maudhui ya dhulma inayohusiana na masala ya watu kudhulumu ardhi. Ninalotaka kusema mimi ni kwamba Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah, nimeamiliana naye kwa siku hazifiki hata 7 ama 5, lakini nimesoma mingi kutoka kwake na nina hamu zaidi kusoma mingi kutoka kwake. Nataka kusema kitu kimoja. Leo tukiona tangazo lake ni kwamba muhadhiri wa kitaifa. Sisi tukisikia tangazo kama hilo, huwa kwetu ni faraja kama umma wa Kiislamu. Twastahiki kufurahika kwa hilo, kwa sababu kila endapo kunawirisha nuru ya Uislamu. Nikifunga mazungumzo yangu ni kwamba nataka kuambia ndugu zangu mulioko Tanzania, Sheikh Nuruddin Kishki kwenu nyinyi ni tunu, mshikeni sana shekhe. Na leo twatangaza hapa ni kwamba musipomshika sisi tutamchukua. Musipomshika sisi tutamchukua, kwa sababu tuna kiu sana na yeye, na kwa sababu tuna mingi mambo twatarajia kutoka kwake. Mshikeni sana, hii ni siri twawapa. Kama ilikuwa hamwijui, tuko kwenye mikakati na mipango hata shekhe kumuozesha baki hapa hapa. Na muomba Allah tabaraka wa taala tubariki sote, na muomba Allah tabaraka wa taala muhifadhi shekhe wetu na mashekhe wetu wote wa hapa Kenya na kesho Tanzania, nchini Tanzania. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Sheikh Obo anataka pasipoti yangu ifichwe. Muhadhara huu bwana uko live, na pengine waziri wa mambo ya ndani anashuhudia. Unaweza kushangaa shekhe, pasipoti imepotea haionekani. Allahu almusta'an. Barakallahu fik Sheikh Obo wa Sheikh Muhammad, barakallahu fikum. Sasa ni nafasi ya Sheikh Ali Bahero, mimi ndo namkaribisha kwa sababu yeye ni shekhe wetu na ni shekhe wa Muhammad na ni shekhe wa Obo na ni shekhe wa wengi, mashallah. Mwenyezi Mungu amlipe kwa hilo. Kuna viswahili fulani nilijifunzaga kwake mpaka leo sijasahau viswahili hivi vya visiwani. Kuna maneno yake fulani anapenda kusema, mwanaume anamkabili mwanaume mwenzake, ama ukiongea uko utotoroni. Sasa ile utotoroni sisi wabongo tukawa hatuelewi nini utotoroni, tukaja kujua baadaye utotoroni kwetu ndo uchochoroni. Na kuna lugha nyingine ile ndara ndara, sisi tunasema shaghala baghala, eh? Kwa hiyo mashallah, huwa Kiswahili chake kinanivutia sana Sheikh Ali Bahero. Sheikh, kwa heshima na taadhima, sasa wewe ndio utatufungia khitamu misk, njoo utupe mawili matatu. Baada ya hapo sasa imamu wa msikiti aendelee sasa na program ya adhana na mengine. Barakallahu fiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd.
La kwanza, mumenilazimisha kukaa hapa mkijua ya kwamba nimemalizikiwa na maneno, sina lolote la kusema. Sasa pana hatari ya kukaa tu hapa tu tukaangaliana mpaka tukachoka, tukaadhini, tukakima, kwa kule kwa kuwa sina la kunena. Ama niikalifishe, hata kama hazineneki zineneke kwa nguvu. Ndugu zangu katika imani, nafikiri tumefahamu mengi ambayo yalikuwa hayataki taaliki, lakini ni haki kwa furaha yake iwe ni furaha kwetu, kwa kutaka kwake sisi tusimame tukae hata kwa maneno mawili, basi ni furaha kwetu pia kukaa ili tusimuudhi. Lakini bidhati tumeridhika na huu muhadhara. Ulikuwa ni muhadharatun qayyima ambao lau hivi sasa kama ingealikuwa ni kesha hapa Masjidi Yusuf, wallahi kwanza kimimi binafsi, na huwa sipendi sana mimi hii mimi wala haipendezi, lakini hivi sasa wamenitaka nikae mimi nilokaa si mimi. Kwa hivyo itakuwa sina budi, kwa mfano niseme mimi, lakini si ile mimi ya kiburi ile iliyozungumzwa katika Qur'an, lakini kwa mapendeleo yangu wallahi, kama angaliutanganya huu muhadhara kwa kutupa taaliki Sheikh Abu Hamza, pia tungelifurahi sana, kwa sababu yeye ndiye mzee wetu aliobaki katika maduati, ndiye mzee wetu aliobaki. Na sineni hapa kikwetu Kibajuni, sisemi hapa kufurishana kitwa, kwamba kwa wakati mwingine naweza kusema jambo kumfurisha mtu kitwa kama kumpasia. Huu ni hakika ya kwamba kuwa ndiye mzee aliyobaki. Lakini nasema kwa muhadhara ya akh Sheikh Nuruddin, kama ngutaka kila mmoja achangie, ndipo pale kasema kimimi, amenipa point nyingi za kurarua kweli kweli, amenipa point tena, nasema saraha kwa sababu mara nyingi mimi husema ninaloitakidi, sikwepi ninachoitakidi. Kama ingekuwa kila kitu sasa changia, weka wazi, si zaidi, lakini katika pointi ambazo ntiba kwa mujtama yetu, tungeraruana hapa na hakuna hata mmoja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ambaye hakuguswa na muhadhara. Hakuna. Amechagua maudhui ambao ni hasasi yanayofungamana na matokeo ya safari ya maisha yetu, billahi alayhi. Lakini mimi nashika hili la ardhi alivyozungumza, ni kwa kuwa ndilo lenye waizi wengi, au vipi hapo? Lakini pia mimi sikushika dhuluma kwenye ardhi tu, lakini kagusa, tamwacha yeye siku za Mungu atakapokuja atazungumza pana dhulma za kushinda dhulma. Maana vitabu ikiwa vinasema ya kwamba kama alivyogusa kwamba riba kwenye milango 75 ama 73 kwa mujibu wa Qurtubi alivyosema katika tafsiri yake, la mwisho dhambi zake ni kama mtu kulala na mamake. Namba 1 riba itakuwaje hata hapo? Lakini akasema riba ambao ni mbovu sana ni mtu kuvunja heshima ya mtu. Sasa hiyo ndio riba iliyochangaa sana ya kuvundiana heshima, lakini yeye siku za Mungu atakapokuja atasizungumza hivi. Sasa basi tusirefishe maneno. Pointi nilizostafidi kwake katika aliyoyazungumza, sikiliza kisa alichokitoa cha ule mwanamke Alontuhumu mtu mwanamume kuwa ni dhalimu, na kumbe ule alotuhumiwa dhalimu si dhalimu, dhalimu akawa ni yeye. Hapa tunapata faida. Mbona iligeuka? Na sikugeuka, ndivyo ilivyo. Mbona dhalimu alikuwa ni yeye na alizungumza kudhulumiwa hiyo shubiri ya ardhi, ni kwa kuwa yeye alikuwa dhalimu, kwa kuwa amemdhulumu asiyekuwa dhalimu, kumuita ni mwizi na mwizi yeye. Hebu someni sana au hifadhini sana pointi zinazotoka kwa mashekhe. Mashekhe ni watu wa hekima za hali ya juu na hupitana katika hekima. Ni kweli. Mbona kisha huyu aliyoomba maombi hayakumrudie, alienda moja kwa moja akapofoka mato akaingia na kwenye shimo. Tena hatukujua ni shimo la kisima cha maji tamu ama ni shimo la choo, lakini vyovyote alishopokea kwenye shimo, ndivyo sivyo? Mbona maombi alirudi kwake? Ni kwa kuwa yeye ndiye dhalimu, kwa kuntuhumu mtu kumwicha dhalimu na alotuhumiwa si dhalimu. Ndipo nikasema ni mada ya gusa kweli kweli. Mimi faraja niliyoipata na sote faraja tuliyoipata kana maduati ni kwa kuwa ameyasema yasemwayo miaka mengi na Sheikh Abu Hamza, yamesemwa na yasemwao mengi na maduati sote, lakini angalia, ndio tukawa hatutaki kueleza kwa urefu, twataka iwe ni yeye yeye, ili nyinyi wa Kenya mpendao sana kila likinenwa linalomgusa mtu kusema kwamba umechukanwa. Sasa hii mada sisi haituifafanui, twatoa natija tu. Awe amesema ni yeye peke yake. Faraja yetu ni kwa kuwa tuliyoyasema amekuwa kuyafafanua, pengine vile akaja na mwingine akisema yale tunayoyasema, akaja na mwingine, mtaamini kwa kuwa ni kweli. Ndipo ikawa hili la wageni kuletwa mara kwa mara, wallahi ni faraja kubwa kubwa tena sana. Mungu awajaze kheri kumtoa Sheikh mulipomtoa, na hapa tunasema si mgeni, kwa sababu Sheikh kila akija kwetu sisi huona kama mwanzo kuja, na hili si jambo lingine, ni kwa sababu tu akule kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimestafidi, kisha tusimame kwa hapa kwenye mengi ya kuwa darsa lake lilipa faida kwamba na tudhulumianeni hapa duniani, na utakosa chako ulichodhulumiwa na kitapotea, na mwenye kudhulumu atakuwa na raha zake, lakini kwa Mungu hakipotei kitu. Hapa utaiona haki yako yenda, chozi la damu la kumwagika, hii haki yenda, lakini ni hapa, si kwa Mungu. Kwa Mungu ni wanadhau almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mwisho, kumbe mkubwa akiwa mwizi, mdogo halaumiwi. Bwana wa nyumba akipiga ngoma, mtoto akipiga nkombo kucheza, hana makosa. Husema hana makosa Kiswahili, lakini amechukua funzo la makosa kutoka kwa. Sasa angalia na vitabu vya maandiko inasema huu moyo huu ndio mfalme wa viungo, wa baqiyatul a'dha'i juluduha. Moyo ukichengea viungo vyote vimechengea, moyo ukiharibika viungo vyote vimeharibika. Mkubwa kiongozi, hata kama kiongozi wa ulimwengu ama kiongozi wa taifa, akiwa mwizi, ni mlolongo wa wizi mpaka, sitaki kunena mengi, kukianda kule ngwizi sio kutashuka mpaka hapa, na kule Kuna mwenyewe na hapa kuna wa mwisho kwenye ncha. Sitaki kunena nikatoka kwamba mambo alikuwa mazuri, lakini alipowekwa ule kasirani ameleta yale yale akasema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya Rabb. Sheikh Nuruddin anasema amefurahishwa na hapa kwa kuwa akiketi muhadhir uwepo wa hadhiri. Hili ndilo tunaloliomba, kwa sababu zamani ilikuwa Sheikh Nasr Khamis akikaa hapa, kina Sheikh Msallam, kina Sheikh Ahmed Sharif Famau, kina Yusuf Shibwana, kina Sheikh Abu Hamza nini line hapo, ikawa raha juu ya raha. Lakini sasa kuna kishetani kidogo, si shetani mkubwa, kidogo kiko katika yetu sisi maduati. Alaysa kadhalika? Na huu ni ukweli, sharti tuambiane ukweli tukiweko hadhiri sote. Ukweli ulioko ni kwa kuwa pengine ni hasad, na hasadi ni ugonjwa mbaya sana. Nataka Mwenyezi Mungu unamuomba tuondoshe hasadi hii. Pengine katika baadhi ya maduati huona kama Sheikh Nuruddin akikaa hapa, kisha hapa hapa nisimamishe na Sheikh Baher, ama nisimamishe na Obo, ama nisimamishe na Muhammad Baher. Sio akanene ikawa nkozuri akavuchika zaidi kwa watu kuliko mimi. Huu ndio ujinga na hasadi zilizoko kwa baadhi ya maduati. Lakini kama hasadi si hiyo, ingekuwa kuna ishtirak kamili. Tampai nafasi yule. Alaysa kadhalik? Sasa wewe hapa huona sisi hapa tumehudhuria alhamdulillah, na kwenu twaliona moja ambalo hapa liko lakini lashindwa. Lipi kwenu linalotushinda? Kwenu tunavyoona mwatushinda, si kwamba hapa hakuna. Mlipi? Akija muhadhiri wowote kwenu, subhanallah, kabla ya wakati msikiti hushona vizuri sana, na wasikilizaji kule wapenda sana kusikiza, tena hata kana mtu si mtu wa sunna, alaysa kadhalik, waweza wakaja, bora nkustafidi. Hapa kuna zile zitu ambazo zinaitwa qalaq nafsia, na ni lazima sisi tuzitibu ili hili gurudumu la dawa liende ala hasbi alkhitwa almuttaba. Mwenyezi Mungu ajaze kheri na munisamehe kwa sababu sikunena pia mimi leo, kwa sababu sitaki kuharibu zaidi haya, lakini mimi nimesema mada aliyoichagua Sheikh ni mada ambayo kila ukisimama ili uifafanue ni kupiga watu mikuki tu, na guarantee hii mada ya wahusu madhalimu wengi sana, na nina hakika kwamba tumekaa alhamdulillah, lakini akipenda Mwenyezi Mungu yeye atujua tumekaa hapa tumejaa msikiti, Mungu ajaze kheri kama tuhusika, lakini ikiwa pia tuko madhalimu hapa tele tele. Nataka tukitoka tutoke hivi, toka kwa huu muhadhara, pengine nami pia ndhalimu, toka hivyo, lakini usitoke ya kwamba natoka si dhalimu.